Amen.
Watu wakasema, kwa nini pastor unatetea huyo msichana? Sio kumtetea. Saa hii nimeona msichana mwingine wa SDA, kanisa ya SDA, msichana amemwagiliwa acid na bwana yake. Wangapi wameona hiyo kitu kwa gazeti? Amemwagilia. Saa hii nikiita huyo msichana kanisani ama niende nimtembelee, watu wanasema Kanyari anatembelea wanawake peke yake. Sasa nitatembelea kijana na ndiye alichomana na acid. Nauliza, tunafaa tutembelee nani? Kijana mwenye alichomana na acid ama msichana mwenye alichomwa na acid?
Msichana mwenye alichoma.
Na ninaenda hiyo hospitali. Nitaenda hiyo hospitali na make sure nimesupport huyo msichana, maana alichomwa na acid na boyfriend yake.
Boyfriend.
Saa hii huyo msichana ndiye anatuhitaji, tusimame na yeye kwa ajili ya bili ya hospitali,
Amen.
kwa ajili ya bili ya hospitali na pengine kujirudia. Mimi ni mtu wa kusimama na wale wanafinyiliwa. Yule ananyongwa niko hapo.
Amen.
Mwambie usijali, hata ukinyongwa utaenda mbinguni. Na kama niko na uwezo wa kumsaidia nimsaidie, kama sina uwezo nimuombee. Akinyongwa asisikie uchungu.
Amen. John 8 verse 7.
John 8